Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ikiwa kuna muzahama baina ya hivi vitu viwili, baina ya kuwa na wanafunzi atakaowasomesha na kuandika vitabu, basi hapa itatangulizwa wanafunzi kuliko kuandika vitabu. Kwa nini? Kwa sababu vitabu havizungumzi wala vitabu havisomeshi mpaka mtu aende akavisome. Lakini mwanafunzi ukimlea yeye aibeba ile ilmu na ana mdomo azungumza, aifikisha kwa wengine. Wangapi katika wanaovyuoni wameandika vitabu, na tuishi katika asri ya watu wavivu, hawana habari na vitabu, viko tu kwenye makati. Kwani hata ukawa na maktaba kubwa iliyoje, akaja mubtadi' akaeneza bid'a zake, ile maktaba itamjibu? Haiwezi kumjibu. Inshallah pale ndani kuna hujaji na barahin za wazi kabisa, hoja za wazi kabisa ndani ya vile vitabu, lakini ikiwa hakuna talib ilm ambaye aweza kuzitoa zile faida akawafikishia Waislamu, basi zile bid'a zitaendelea kuwepo vile vile. Kwa kuna dharura ya talib ilm kusoma na kufanya bidii na kuwa na wanafunzi ambao wataiendeleza ilmu yake. Na hivi ndivyo ilivyotokea hata kwa da'wa al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Leo tukiangalia nchi ya mamlaka Saudia, utakuta kuwa hakuna wakati isipokuwa kuna nani? Kuna ulama ni wengi sana, na tulab al-ilm aqwiya, dakatira wangapi wako kule. Sidhani mimi katika hii dunia kuna nchi ina wasomi wengi wa dini kama mfano mamlaka. Sijui kama kuna mahali pengine, labda sipajui, lakini sijaona mfano wake. Wasomi wengi sana, na ukiangalia vizuri utakuta ni ilmu ambayo imerithiwa kizazi baada ya kizazi, kuanzia al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala alipoanza da'wa, waliokuja baadaye. Na kitu gani kilichosaidia katika hili jambo? Allah akajaalia sababu ni hizi halakat za ilmu zilizowalea wanafunzi na wao wakifikisha kwa wale waliokuja baada yao, wa hakadha ila al-yawm, mpaka leo hili jambo laendelea.